Tena mtazamaji, tutazame mengi ya kimichezo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Almasi, nipo na afisa habari wa klabu ya Kitayosa, huyu ni Pendo Lema. Nataka tuzungumze naye masuala mengi yanayohusiana na timu hiyo. Habari ya kazi?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa sana.
Karibu Dar es Salaam.
Asante.
Karibuni ligi kuu.
Asante sana. Tumeshakaribia, tunashukuru.
Mmejipanga?
Sawa sawa. Yaani tuko fiti, tuko poa sana, tuko fresh.
Kwanza tuambie kwanza, nyie mmejiandaje? Kesho kuna mechi ya Azam, mechi ya kwanza kabisa katika ligi kuu ya Tanzania bara. Maandalizi yenu yako vipi?
Maandalizi yanaenda vizuri, kikosi kishawasili Jumapili hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwakabili Azam FC. Kama unavyojua Azam FC ni vigogo wa Tanzania, ni timu kubwa, wamesajili vizuri na sisi tunawaheshimu. Tunaingia tukiwa na tahadhari kubwa sana kwa sababu Azam ni timu kubwa na wamesajili vizuri. Tunawaheshimu, kama narudia tena mara ya pili, tunawaheshimu sana Azam. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri kutokana na sisi tulivyosajili. Tumesajili wachezaji wenye uzoefu katika mashindano mbalimbali ya Afrika na hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna kikosi kizuri.
Mmepanda sasa ligi kuu ya Tanzania bara, pengine malengo yenu ni yapi?
Sisi malengo yetu kama ulivyomfuatilia kocha Goran Kopunovic, yeye amesema kwanza anataka kutengeneza timu ambayo italeta ushindani katika mashindano ya NBC na mashindano mengine mbalimbali hapa ndani ya Tanzania. Na vile vile sisi malengo yetu ni kubaki katika michuano hii ya ligi ya NBC. Yaani kubaki maana yake nini? Sisi tunataka nafasi nne za juu, nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sisi tunazihitaji sana.
Na uhakika mnaweza mkazipata hizo nafasi kwa kutazama vigogo waliopo?
Yes, tuna uhakika kwa sababu tumesajili vizuri, tumesajili wachezaji wenye ubora, wachezaji ambao wanapambana, wachezaji ambao wana uchu na matokeo uwanjani. Ndio hivyo.
Timu nyingi mara nyingi zinapanda ligi kuu na then zinashuka. Nyie kwenu likoje hii? Mmejipangaje sasa kuhakikisha hamshuki tena ama hamrudi championship kama zingine tulizoziona?
Tabora United ni timu ambayo ni ngeni katika michuano hii, ndio imeingia kwa mara ya kwanza, na tangu sisi tulivyotangazwa kwamba sisi tumeingia ligi kuu tulianza maandalizi mapema sana. Cha kwanza tulifanya usajili wa wachezaji kama mlivyoshuhudia kwenye mitandao ya kijamii na kwenye media za hapa Tanzania. Tumesajili wachezaji wenye ubora kama nilivyowaambia hapo mwanzo, wachezaji ambao wana uwezo, wachezaji ambao ni wazoefu katika ligi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kushuka na tunasema kwamba hatuwezi kushuka na hatutaweza kushuka kwa sababu tunajua tukishuka huku chini, moja ya ligi ambayo ni ngumu sana hapa Tanzania ni championship, na sisi hilo tunaogopa sana kushuka, hatuwezi kushuka.
Sawa, tuje kwenye jina la timu. Mwanzoni ilikuwa tunafahamu timu inaitwa Kitayosa, lakini sasa hivi ni Tabora United. Lakini bado kwenye shirikishoni, bodi ya ligi bado tunaona ni Kitayosa. Utaratibu wa kubadilisha jina haujakamilika bado.
Ulishakamilika na barua tunayo kutoka BMT, tunayo uthibitisho tunayo, ila BMT inawezekana labda walichelewa kupeleka barua kule TFF, na ndio maana TFF sisi wanatusoma kama Kitayosce, ila sisi tayari tumeshakabidhiwa barua kutoka BMT ya usajili na sisi tunajulikana kama Tabora United. Ila sasa kilichobakia ni kwa TFF kubadilisha lile jina. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia, na waachia wenyewe wenye mamlaka.
Sawa, tumalizie, wape neno wana Tabora United ambao kwa sasa hivi ndo wanajivunia ligi kuu ya Tanzania bara, wanaishuhudia pale nyumbani.
Tabora kuna machizi soka, kuna mashabiki kindakindaki, kuna mashabiki lialia wako Tabora. Kama mlivyoshuhudia katika michezo yetu ya mwisho ya ligi ya championship, uwanja ulijaa. Kama unavyojua uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ni uwanja ambao ni mkubwa sana kwa viwanja, yani ni watatu kama sio watatu wa pili kwa ukubwa wa kuingiza mashabiki wengi. Washabiki walifurika sana. Tabora kuna mashabiki kindakindaki, Tabora kuna mashabiki ambao kwa kweli wana imani na timu yao. Kwa hiyo sisi tuko mbele yao na wao wako nyuma yetu wanatusupport. Tunafurahi sana, tunafurahi. Tuna imani tutaonyesha, tutawapa upendo, tutawasambazia upendo ule. Kama mnavyojua sisi bila mashabiki wetu kwa kweli Tabora United si kitu. Kwa hiyo tuna imani tutawapa furaha.
Bwana, nikushukuru sana Pendo.
Asante sana.
Sawa bwana mtazamaji, huyu ni Pendo Lema, huyu ni afisa habari wa klabu ya Tabora United. Kwa sasa hivi jina hii timu hiyo ikiitwa hivi, lakini ni Kitayosa hiyo kwa zamani.
Tokea ilipokuwa championship ikiitwa hivyo. Tunaambiwa Tabora bwana kuna machizi mpira. Tusubiri tuone mchezo wao wa kwanza kabisa katika ligi kuu ya Tanzania bara, wanacheza kesho na Azam pale Azam Complex kule Chamazi. Tutawashuhudia tuone sasa ndio Tabora hii ambayo tunaisikia kwenye maneno, na wenyewe wamesema malengo yao ni kuhakikisha zile nafasi tatu za juu wanazikamata wao. Jina langu ni Teddy Sino, kama kawaida nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Endelea kutufuatilia, tunakupenda sana.